Ona, tumeshuhudia mapokezi ya Wanatanga yamekuwa makubwa zaidi. Una neno lipi la kuambia Wanatanga na Watanzania kwa ujumla juu ya hiki ambacho amekufanyia?
Binafsi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa nimeweza kutimiza ahadi yangu kwao kuwa nitafanya vizuri. Namshukuru Mungu kwa kuniwezesha ule wakati kuwa nilowaza na umefika kwa muda sahihi. Lakini pia nishukuru Watanzania wote, sio Wanatanga peke yake ambao wamejitokeza kunisupport, lakini Wanatanga ndio wenye ndugu yao, ndio wenye mdogo wao, wamelibeba kwa ukubwa zaidi. Binafsi sina cha kuwalipa isipokuwa Mwenyezi Mungu ndo anajua wanastahili nini kila mmoja katika alichojitolea kufanya kitu kwa ajili yangu. Mimi nawashukuru sana na napigana sana kwa sababu yao kuendelea kuwafanya wafurahi. Mimi naamini ninapokosea mashabiki wanaumia zaidi kuliko mimi, kwa sababu wao ndo wanasemwa, wao ndo wanagombana na watu. Wengine nawajua, wengine siwajui. Kwa hiyo ninapofanya kitu kizuri naamini kuna watu wanafurahi zaidi ya ninapofurahi mimi. Kwa mimi nawaahidi tu nitasimama kama ambavyo wamenisimamisha wao katika imani zao. Nitaendelea kupambana kuipigania bendera hii ya Tanzania. Nitaendelea kuipigania bendera ya Tanga kama mwana Tanga mdogo wao, lakini pia kama kijana ambaye natamani kusimamisha Tanga katika maendeleo na ramani katika taifa.
Sawa. Cha mwisho, ahadi gani unawapa baada ya pambano hili, nini ambacho kinafuata?
Sisi tumepata nafasi za kucheza mikanda mingine ya dunia mikubwa ambayo hatukupenda kuitangaza kwa sasa, lakini tutapigana mikanda mingine mikubwa ya kidunia. Kwa sasa hatuwezi kuitaja, ni kama surprise itakuwa, mipango iko jikoni, lakini nawaahidi katika mikanda yote hiyo nitaibuka kuwa kidedea na nitaendelea kuwa bingwa mpaka mwisho wa enzi zangu. Ni hayo tu. Asante sana.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.
Champions one time.